Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salat wa akmalu taslim ala sayyidina Muhammad imamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Salatan wa salaman daimain bidawami mulki llahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Watukufu ndugu zangu, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Leo ni yaumul Juma, kama tulivyofahamishwa kwamba ni sayyidatul ayyam. Leo ndiyo siku kubwa katika wiki, na kama tulivyowekewa utaratibu na Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya wiki kuwepo siku moja, siku ambayo itakuwa ni yaumul Jumua, Waislamu wakusanyike mahala pamoja ili watoke na jambo la wiki moja la kwenda kulifanyia kazi. Napenda leo tukumbushane kuhusiana na jambo maarufu sana, lakini pamoja na umaarufu wake na pamoja na ubinadamu tuliokuwa nao, tunalazimika kukumbushana kwenye jambo lenyewe, nalo ni ataqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Somo hili la ataqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, limekuwa ni maarufu sana somo hili, lakini limekuwa geni utendaji. Ataqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, tunaelekezwa kwamba kila Muislamu anatakiwa achukue hatua. Hatua yenyewe ni kuhakikisha kila harakati alizokuwa nazo awe amefanya jambo linalomuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii ya leo hiki kitu tumekikosa cha kwamba ni nini nifanye, niko wapi, nipo ndani ya wakati gani, na nalazimika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kitu hicho. Kwa hiyo tumebakia ni wanadamu Waislamu ambao tumeridhishwa na hali tuliyokuwa nayo na wala hatuna jitihada yoyote ya kutusogeza mbele. Mwisho wa siku, kila siku tunabakia pale pale, maal asafi shadid, tunaporomoka. Ramadhani imepita, maimamu katika mimbari zao wamesema mengi kuhusiana na Ramadhani, na wakiamini maimamu hao kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa namna Waislamu walivyojipinda katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaquna, itamkuta Muislamu, kwamba kila Muislamu lazima atavuna chumo hili la la'allakum tattaqun. Lakini mimi na wewe tukijitizama hapa, sihasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tumepewa fursa hii kwamba tujifanyie bahthi sisi wenyewe, kwamba kila mwanadamu ameambiwa akae peke yake chumbani kwake, popote atakapoona panamfaa, halafu aanze kujifanyia research mwenyewe, ni namna gani anapanda kitakwa na ni namna gani anaporomoka. Na wallahi alazim, Muislamu yoyote atakayefanya hivyo majibu atayapata, wala hatasubiria ambiwe na imamu, ambiwe na shekhe, mwenyewe majibu atayapata. Kwa hiyo tunakumbushana kuhusiana na taqarrubu ila Allah, tuhakikishe tunayafanya majambo ambayo yatatufikisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa na mwanachuoni mmoja, yambaghi an yakuna masbuban birrajai wal khawf. Huyu anayefanya taqarrubu ila Allah, anayetafuta ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni sahib, awe ni mashub birrajai wal khawf, ambatane na sifa hizi mbili, awe ana matarajio na kile ambacho anachokifanya kwamba atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi sina swali, na swali salatu jumua hii, na swali salatu dhuhuri, nimeswali salatu subuhi, nimeswali kablia na baadia, nimefunga Jumatatu, nimetoa sadaka, nimewasaidia wanaostahili kusaidiwa. Lakini nini matarajio yako? Lazima uwe umesuhubiana na matarajio kwamba hiki ninachokifanya mtalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima uwe na hofu kwamba nini malengo ya kufanya ibada? Ni kuhofu na kukimbia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akatwambia mwanachuoni huyu, inna Allah subhanahu wa ta'ala qad bayyana liibadihi tariqa taqarrubu ilayhi, Mwenyezi Mungu ameweka wazi njia ya kusogea kwake, ya kuwa karibu naye. Ni njia ipi? Pale aliposema katika surati Bani Israili aya ya 57 kama sijasahau, baada billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina yad'un wa yabtaguna ilayhimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Aya hii inasema hivi, hakika wao ndio ambao wanaomba, lakini sio kuomba tu, na wanatarajia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta wasila, njia ya kupita kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia, wanakuwa na matarajio na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna adhabahu, na wanahofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mwisho wa aya. Ndugu zangu, aya hii imefasiriwa na wafasiri wengi. Ukimsoma Ibn Kathir rahimahullah kwenye kitabu chake cha tafsiri yake ya Qur'ani, ameweka riwayati zaidi ya 5 kuhusiana na aya hii, lakini nikufutishie moja kwa sababu hii ni hutuba na sio darasa. Kuna watu, riwaya hii, kuna watu kanu yaabuduna aljinna, kuna watu kazi yao walikuwa enzi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwaabudu majini. Sasa na ibada ile wale majini wakawa wakipokea taadhima wanayoipata, wakawa wakifanyia kazi na wakiamini kwamba wao wana uwezo Kuwasaidia hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama mnavyojua ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sayyidul kaunaini wa thaqalaini, hakutumwa kwa mwanadamu peke yake. Wakati anapambana Bwana Mtume kuwalingania wanadamu, lakini akaambiwa kuna kundi la majini nalo huko unatakiwa ukaliondoe kwenye uangamivu, lipo katika shirki iliyokuwa ya hali ya juu sana, tunakutaka uende ukapambane nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa wale majini, kisa maarufu kabisa, akaenda kuwalingania habari ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waislamu, baada ya wale majini kusikiliza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Qur'ani inasema nini, wakawa wameikubali ile Qur'ani. Kisa maarufu, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Sasa majibu yalikuwa nini? Faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Wale majini wakawa wanatangaza, yaani wameipokea Qur'an kwa moyo mmoja, na sio wameipokea wakakaa nayo kifuani, wakawa wanapita mtaani wakishangilia, inna sami'na qur'anan ajaban, tumeisikiliza Qur'ani, tumeipokea Qur'ani na tumeikubali Qur'ani. Na wakawa wakiwashangaa wanadamu ambao wana asili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bashar kul nini ana basharu mithlukum yuha ilayya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwanadamu kama mimi na wewe. Majini wakawa wanashangaa amekuja na kitu kizito, lakini wanatokea watu wanaoitwa akina Abu Jahal, wanatokea watu wanaitwa akina Abu Lahab, wengine wanatoka kwenye koo zake kabisa, lakini hawako tayari kumfuata Bwana Mtume. Majini wakawa wanapita mtaani wanasema inna sami'na qur'anan ajaban, tena wakaitukuza ile Qur'ani, wakawa wanasema yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Qur'ani yenyewe inaongoza, ni mwongozo katika jamii. Sasa sisi tumeiamini hii Qur'ani kwa kifua kipana kabisa. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, ndipo wale waliokuwa wakiwaabudu hawa walipoendelea kufanya ibada zao hizi, Mungu ndio anawashushia aya hii, ulaika alladhina yad'una wayabtaguna ilayhi alwasila. Hao mnaowaomba wao wenyewe wanamuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanatafuta njia iliyokuwa salama ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, kwa kupitia hotuba hii hakikisha unafanya rajau alkhawfu ili ufikie hatua ya takarubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya mema tunayoyafanya, lengo ni takarubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitoa pesa yako ukamsaidia mjane, ukitoa mchele wako ukamsaidia mjane, ukamsaidia maskini, lengo hiyo ni takarubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kifua chako kitakuwa kinazungumza hayo, wewe utakuwa unahama kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Lakini kama moyoni utakuwa huna hicho kitu, takarubu ila Allah inaweza isipatikane kwako wewe. Ndugu zangu Waislamu, atakarubu ila Allah taala, tunaendelea kuambiwa na mwanachuoni huyu kwamba huwa al-a'malu saliha wal aqwali tayyiba ma'a sidqi wal akhlaq fiha lillahi subhanahu wa ta'ala. Ili uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha matendo yako ni yanakuwa ni amali salih, ni matendo safi kabisa mazuri, lakini hayo matendo yawe na kauli pia nzuri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ilifika mahala siku moja akawaambia waliomzunguka, wakati huo yeye ni khalifa, akawaambia msiangalie swala za mtu, Wala msitizame saumu za mtu, cha kutizamwa nini anasema, nini anafanya. Hiki ndicho cha kufanyia kazi. Lakini kumwona mtu ya kwamba yeye ni mswaliji sana, yeye mvaaji kanzu vizuri, mvaaji baibui vizuri, halafu moyoni hakuna kitu, msitizame kitu cha namna hiyo. Tutizame nini anafanya, kinywani kwake kunatoka nini. Lakini akaendelea kusema wasidi, kuwa wa kweli. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa ni Waislamu ambao tumeupokea Uislamu, lakini tumekuwa sio wa kweli kwenye kuukana huu Uislamu. Mfano, nakupa mfano wa wazi kabisa ndugu yangu. Kuna majambo tuwaita ni ibada na Qur'ani imehesabu ni ibada, Sunna za Bwana Mtume zimehesabu kwamba ni ibada, na tunapoziendea tunaenda tukihesabu kwamba tunakwenda kwenye ibada ambayo Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wameziidhinisha ibada hizo zifanye, na kufanya hivyo tunakuwa tumetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, hakuna ibada kubwa sana kama an-nikah, ndoa. Ndoa, Bwana Mtume ameenda mbali mpaka akaipa daraja kwamba ni nusu ya dini. Wote tunafahamu hii. Jamani, mnafahamu maana ya nusu ya dini? Nusu ya dini, yaani wewe ukifunga ndoa, nusu nzima ya dini, zile arkanu zote, furui zote, sunanu zote umepewa wewe, kwamba katikati umekatiwa kati, umepewa, umekuwa nusu nzima. Wewe uko katika daraja kubwa sana ndugu yangu, unafanya kitu kikubwa sana ndugu yangu. Kwa nakupa mfano wa hii ndoa. Ndoa ni ibada, ndoa ni suna kubwa kabisa ambayo inampa malipo makubwa sana. Angalia tunavyoziendea hizo ndoa, kwamba tunaiendea ibada, lakini namna ya kuiendea ibada kuna jaa machafu matupu. Yaani ibada ya ndoa, dini inafanyika dakika 3-4 tu, wote mashahidi. Dini mwanzo wa kuiratibu ibada hiyo mpaka ile siku ya kumalizika, dakika 3-4 tu ndipo pafanyika dini. Nyuma hakuna dini, lakini tunaiendea nini? Ibada. Kwa ni ibada ambayo imezungukwa na machafu matupu, halafu katikati ndipo Mungu anakwenda kutaja, na baada ya kutajwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala, tayari uchafu na sina haja hata ya kuyasema. Wote ni mashahidi namna tunapoziendea ndoa. Nimalizie hotuba yangu ya kwanza. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alisemaga maneno yafuatayo kuhusiana na hii taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, inna min salahi taubatika an ta'rifa dhanbak. Hilo jambo la kwanza, ili toba yako iwe sawa, unapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba msamaha, lazima ujue kosa lako nini. Usiseme astaghfirullah ya azima, astaghfirullah ya rabbi, na kuomba msamaha, halafu moyoni hujui nini umemkosea Allah. Umar ibn Khattab anakwambia hala unapoomba msamaha kwa Allah lazima ujue nini umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukae utafakari kwamba leo nimezini, leo nimekunywa pombe, leo swala imenipita, swala ya maghrib imenipita nikiwa katika banda la mpira mimi. Makosa haya nakwenda kuyakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima umuonyeshe Allah, sio kwamba hajui nini umekosea, lakini ufahamu nini tatizo lako mpaka unakwenda kuomba msamaha. Sasa leo tumebakia ndugu zangu Waislamu, ni Waislamu ambao tunaomba msamaha lakini hatujui nini tumemkosea Allah. Mtu anakaa pale astaghfirullah, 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 Allahumma atubu ilaika, Allahumma atubu ilaika, lakini wala hajui nini kamkosea Allah. Yaani ile anadama haipatikani. Huwezi kupata majuto wakati moyoni hakuna unachokikariri ulichomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu kiri kwamba nimefanya hili hili hili, kwamba hili nakwenda kuchukua udhu nikakae kibla Nimuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tatizo hili hili hili. Nikupeni mfano mwingine katika vitu ambavyo vinamfanya mtu aweze kupata takarubu ila Allah, miongoni mwa riwayati zile za dua ya ufunguzi wa swala, nikupe labda moja. Kuna wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Unaposema maneno haya wajjahatu wajhiya, wajjahatu, ukaiwekea shadda ili ilete maana kwamba ni wajaha yuwajihu, wajjahat, uwe una maana kweli nimeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajjahatu wajhiya ina maana nimeuelekeza uso wangu, nimeielekeza dhati yangu, naielekeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na nakiri kwamba mimi si miongoni mwa washirikina. Swala zangu, ibada zangu, yote ninayoyafanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaosoma dua hii tunakuaga na fikra hiyo, mpaka wale wenzangu ambao mpaka maana wanaifahamu, lakini anasoma fikra zake ziko kwingine, hawezi kupata takarubu ila Allah. Lakini kama utaisoma wajjahatu wajhiya, ukamwambia Allah, kweli nimeelekea kwako ya Rabbi, wewe hizi ibada zote unazozifanya natarajia malipo kutoka kwako, kweli takarubu ila Allah itapatikana, utasogea tu, Mungu atakupokea. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab anasema katika kuhakikisha tauba yako yakaa sawa, hakikisha unafahamu nini umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa inna min salahi amalika an tarfuda ujbak, ukitaka pia amali yako iwe sawasawa, hakikisha unapambana, fanya upinzani na nini, na kiburi yako, kule kujiona, ujub, kule kujisikia, weka pembeni. Leo kuna Waislamu wanajisikia kwa sababu ya mali waliokuwa nazo. Kuna Waislamu wanajisikia mbele ya viumbe wa Allah subhanahu, mbele ya wenzao kwa sababu ya elimu walizokuwa nazo. Kuna Waislamu wanajisikia mbele ya Waislamu wenzao kwa sababu ya jitihada zao katika ibada, kwamba kile kitendo yeye amejaliwa kupata salatu subuhi mpaka salatu isha, basi anajiona yeye bora sana kuliko mja mwingine, badala ya kufanya jitihada za kumuongoza mtu huyu na kumpa mawaidha ili arejee katika mstari. Kwa hiyo hoja, hakikisha unapambana nayo. Akaendelea kusema wa min salahi shukri, ukitaka shukurani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe salama, iwe nzuri, an ta'rifa taksirak, lazima ujue mapungufu uliyokuwa nayo. Waislamu, kila mwanadamu ana mapungufu yake, alkamalu lillah, tunaambiwa na masheikh siku zote, kila mmoja ana mapungufu yake, lakini tumeambiwa man haddathathu nafsuhu bitakabburin tajiduhu saghiran fi uyuni alaqilla, mtu yoyote nafsi yake ikimpa fikra ya kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, tajiduhu saghiran, mbele ya Allah utamuona ni mtu duni sana huyu. Hakikisha pambana na kiburi, hakikisha upambane na ile kujiona mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha.
Allah li wa lakum wa jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwati al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tunaingia katika hotuba ya pili, nimalizie riwaya anayetusimulia Al-Hakim an Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma qal, anasema jaa rajulu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi, akaja mtu. Huyo mtu anafika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ana kauli yake mbili. Yule mtu faqala, yule mtu akawa anasema, enyi madhambi, ewe madhambi niliyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala dhalika marrataini au thalatha, alisema hivyo mara mbili au mara tatu mbele ya Bwana Mtume. Faqala la Rasulullah, Mtume akamsikiliza akamuuliza, akamwambia qul, sema maneno yafuatayo: Allahumma maghfiratuka awsau min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Sema maneno haya. Faqala, yule bwana akasema haya maneno. Baada ya kusema maneno hayo, riwaya inasema falamma qalaha qala lahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia rudia tena maneno hayo, Allahumma maghfiratuka awsau min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Sema mara ya pili, akasema. Akamwambia sema mara ya tatu, akasema. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno mazuri kabisa, akamwambia qum, simama, qad ghafara Allahu lak, nenda, Mwenyezi Mungu amekwisha kusamehe. Kwa nini? Huyu bwana amekuja akiwa analia, akililia namna gani amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kuna kosa akamkosea Allah, limemfanya akose amani, limemfanya apate tabu, akakimbia mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili Bwana Mtume ampe mwongozo ni namna gani afanye ili aweze kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kosa lake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akajua kwamba huyu bwana moyo wake tayari umeshakiri nini kamkosea Allah. Hiyo ndio nini? Alkhawfu warraja, kwamba kuna hofu inamfanya yeye aliye mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kalia mbele ya Bwana Mtume katoka huko akiwa analia. Kinachomliza ni madhambi aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye Mtume Muhammad anamwambia hasa, sema maneno haya. Yale maneno alipoyasema mara tatu, Allahumma maghfiratuka awsau min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Baada ya kuyasema hayo maneno, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, nenda, Mwenyezi Mungu amekwisha kusamehe madhambi yako. Waislamu, nikuombeni tuwe kama huyu bwana aliyekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na uthabiti na ukweli wa kile kilichompeleka pale. Kwa hata sisi katika amali zetu Tuwe wa kweli ili tuweze kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa wa kweli kwenye majambo yetu tunayoyaelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zetu za hapa duniani zitatengamaa, kwa sababu tuna shida, lakini namna tunavyozipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazipeleka kwa njia ya tajaruba, sio kwa tahakiki kwamba Allah ndiye anastahili kutatua matatizo hayo. Mambo yetu ya duniani yatakuwa safi, mambo yetu ya akhira yatakuwa safi. Tutakuja kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumeupata huo unaoitwa taqarrubu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatamun nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram himayatil Islam أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات